Kusoma kuna vitu viwili, kwa sababu kuna ile elimu ya darasani ambayo unamaliza form 4, form 6 mpaka chuo kikuu.
Yeah.
Hiyo ni aina moja ya kusoma. Lakini aina ya pili ni kile kisomo ambacho unajifunza nje ya darasa, nje ya walimu, nje ya academic institutions. Kwa mantiki hiyo, unapozungumzia aliyesoma sana, lazima hapo ujue unazungumzia yupi. Ni yule ambaye amemaliza chuo kikuu, na kuna wengine ambao hawaingii darasani, hawajamaliza shule chuo kikuu, lakini wamesoma sana kwa kujifunza huku mtaani. Na hapo ndio tunasema kuna watu aina mbili, kuna school smart na kuna street smart. Kuna watu wengi sana duniani ambao wamefanya vitu vikubwa, kina Steve Jobs hawa, unazungumzia kina Pastor Joel Osteen, kina TD Jakes, unazungumzia kina Michael Dell, Albert Einstein, wanasayansi wengi unakuta waliacha shule lakini wamejifunza katika mazingira ya huku mtaani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo uzuri wa mtu kuweza kufanya mambo vizuri hasa katika biashara ya ujasiriamali inategemea zaidi na mindset, inategemea na attitude kuliko kufaulu darasani au kufaulu kupitia elimu
Yake namna ilivyo.
Your mindset ni experience.
ya mtaani. Hapana, nitakupa kwa upana zaidi.
Mm.
Unazungumzia kwa sababu mafanikio kwa ujumla wake yanategemea sana lifestyle yako, unaishije.
Tell me.
Kwa mfano, vitu vya kawaida, mtu ambaye anachelewa kuamka asubuhi, mtu ambaye hajali ubora, mtu ambaye anaogopa kushindwa, mtu ambaye hana uthubutu, mtu ambaye hawezi kufanya kazi na watu wengine, mtu ambaye hawezi kutunza fedha, mtu ambaye hawezi kuwa mbunifu.
Yep.
Kimsingi mtu wa namna hii apewe chochote kile, either apewe katika uongozi, apewe katika biashara kawaida, hataweza kufaulu.
Wow.
Sasa kinachotokea ni kwamba neno lenyewe biashara au kwa lugha nyingine entrepreneurship ina mahusiano makubwa sana na uthubutu, kujaribu.
Mm.
Kwa kinachofanya watu wengi ambao tuseme wameenda darasani na wakafaulu na wakafanikiwa washindwe kuwa wazuri katika vitu ambavyo tunazungumzia vya mafanikio hasa katika biashara, ni kwa sababu elimu yetu mara nyingi, na hii ni elimu, ni mfumo wetu, sio kila mahala, nategemea na uko wapi, kwa sababu mifumo ya elimu inatofautiana.
Okay.
Kuna mfumo wa elimu wa Tanzania, wa Kenya, wa wapi.
Yes. Mm.
Mfumo wetu sisi unatuaminisha kwamba utakapomaliza shule basi unastahili sasa kupewa kitengo, unastahili kuwa na fursa za kuweza kufanikiwa.
Ajira nzuri.
Lakini dunia tunayoishi sasa hivi ni tofauti na dunia ya mwanzo ambao waliishi wazazi wetu. Wazazi wetu walifanikiwa kwa hilo kwa sababu kipindi cha Nyerere wasomi walikuwa ni wengi. Kwa hiyo ukimaliza shule tu ni kweli unapewa posti ya kwenda kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta mtu tayari yuko katika comfort zone. Kwa mimi nisome sana ili nisipate shida, nisipate mahangaiko. Sasa huyu ambaye jamii inamwambia kwamba bana wewe hujafanikiwa kuendelea, tayari akili yake inabadilika kwamba jamani, sasa mimi sina option.
Mm.